Wakina baba we. Kina mama wana vibe sana leo. Basi ringa mama, ringa, cheza, cheza tena, cheza kwa Manara, ringa, ringa. Wewe, sasa tena. Sasa.
Huu wimbo mzuri kwa ishara ya upendo, nataka nione kwanza, jipigieni makofi na piga kelele. Sijasikia tena, piga kelele. Sasa nataka tuwaoneshe watu waliokaa tunavyochungulia, au sio? Tunataka tuchungulie. Twende sawa, twende tukachungulie. Chungulia.
Ayo.
Bado, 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 bado.
Shemeji, umewahi, tunarudia tena. Wamewahi hapa, wamewahi.
Wamewahi, wamewahi. Sote tena tukachungulie. Sote sawa. Chungulia.
Ayo.
Wametisha, piga kelele.
Hapo.
Aha. Si wema usinipe mateso ya moyo,
Sasa wamewahi sasa. Twende.
na sasa nimechoka kweli nasema, si wema usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka kweli nasema, nilizani nimepata mpenzi wa kweli, na kumbe nimepatikana na mambo ya ajabu.
Tuwapigie maharusi wetu makofi na vigelegele tafadhali. Sasa ndugu zangu hapa mnaziba taa, nahitaji mwanga hapa tafadhali. Naomba sasa watu wangu wa video pia mwanga usogee hapa mbele, umekuwa hafifu kidogo. Yeah. Asante. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe bosi wa bwana harusi dada yetu Pili, tafadhali. Karibu, tunataka tusikie sauti yako. Yeah, nimekuita hapa mbele kwa kazi moja tu. Vijana wamependeza sana. Yeah, naomba elezea kwa nini wamependeza. Karibu sana. Na nani aliwapendezesha? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa anataka kuniingilia. Shindwa pepo. Jamani, tunashukuru sana kwa kuwaona ndugu waalikwa. Tunawapenda sana. Ni furaha yetu kwa niaba ya bwana harusi na bibi harusi. Tunafurahi sana nyie mko hapa leo. Lakini tungekuwa wachoyo wa fadhila, kwa sababu kila tunavyopita tunasikia bibi harusi kapendeza, bibi harusi kapendeza, Pili umependeza, Pili umependeza. Sasa siwezi nikatoa details zote mmoja mmoja, lakini nikasema nije niwaambie sisi kupendeza kwetu jamani, tumevalishwa na AFA. AFA hawa ni chuo ambacho kinadili na mambo kama haya, mambo ya fashion kama mnavyoona mikia, bibi harusi nguo zake zote ya mchana na ya sasa hivi, kitchen party, nguo zote wanadili nazo. Bwana harusi kama mnavyomuona kanisani kabadilisha suti 7. Jamani, makofi na vigelegele.
Wa kwanza. Na sasa kama mnavyomuona ana suti hii, ana suti nyingine sita ziko ndani jamani. AFA tunawashukuru sana. Na hapa tuko na mmoja wa walimu wa AFA ambao ndo wametushonea hizi nguo, labda atawaambia kidogo, kwa sababu na wale ambao ndugu zangu mlikuwa mna maswali kuhusu huu upendezaji wa leo, mtapata chochote kitu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Si tuko mbele yenu hapa, sisi ni chuo cha Anna Collection Fashion Academy. Tumesimama mbele yenu kwa sababu kwa ajili ya bwana harusi Ringo pamoja na mke wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, zoezi letu la kuwavisha maharusi wetu limeenda salama, na kwa niaba ya uongozi wangu, mkurugenzi wetu Anna Collection Fashion Academy, tunawashukuru sana kwa kuchagua AFA, na tunawapenda na tunawafurahia wanafunzi wetu, wamewafurahia sana kwa kipindi chote ambacho mmeweza kuja chuoni kwetu. AFA, discover the new you. Kwa hiyo tunawapenda sana, na kwa wale wanatamani kujiunga chuo cha Anna Collection Fashion Academy tunawakaribisha sana, na mimi ndio nilikuwa nasimamia darasa hili.
Asante, asante, asante sana. Kama mnavyowaona jamani, hao ndio AFA. Kama una mtu wako unataka kumpeleka, mpeleke. Tunawashukuru sana kama tulivyowafuata sisi kama kamati na bwana harusi mwenyewe, tukasema tunahitaji vitu vyetu viwe vizuri classic. Mlitusikiliza na mmetupa, na sisi tunasema asante sana. Nice, mimi nimemaliza. Koma sava.
Studio, tafadhali. Nikuombe tafadhali Dapili tafadhali. Umependeza sana, umependeza sana.
Asante.
Unaona umependeza sana, asante. Dapili wewe kabila gani?
Mimi Mchaga wa Marangu.
Unaona Wachaga wa Marangu umependeza, asante. Sasa hapa ungekuwa unamwambia wale watu wa kule Mbeya Mbeya umependeza, ungesikia je, ungeniona jana. Lakini pia amesema asante, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Basi bila kupoteza muda naomba picha tafadhali. Hawa ni watu muhimu sana. Niombe tafadhali. Yeah.
Sikuona vizuri. Kuna kakaangu mkubwa kabisa, nimsimamishe kwa heshima na taazima, kakaangu Charles Jiolote, popote ulipo kakaangu, ameniheshimisha sana. Asante sana kakaangu. Lakini MC, kama utanipa nafasi na jambo muhimu sana, na hii ningependa watu wote tusimame angalau sekunde kidogo tu, nina umuhimu sana kufanya hivyo. Watu kwenye ukumbi wangesimama angalau kwa sekunde kadhaa tu, nina umuhimu mkubwa wa kusema hivyo. Ndugu zangu wageni waalikwa, ningependa kwa sekunde chache tu niwaombe tusimame mara moja, nina jambo muhimu kidogo tu. Pale popote ulipo, ninaomba samani kwa sekunde kadhaa. DJ, hii harusi ilitakiwa ifanyike tangia mwezi wa 5, lakini tuliipeleka mpaka mwezi wa 6. Nilikuwa na rafiki yangu kipenzi sana ambaye alikuwa mume wa dada yake na bibi harusi hapa, mke wangu, alitutoka. Kwa hiyo ningeomba kidogo tu tuinamishe tu vichwa chini sekunde kadhaa tu tumkumbuke angalau kidogo. Naomba tutulie jamani, sekunde kadhaa.